Ikiwa tunaelekea kwenye birthday ya Diamond Platnumz ambayo inakuwa tarehe 2 mwezi wa 10, juzi hapa Diamond Platnumz ametangaza rasmi kabisa kwamba mwezi huu wa 10 kutakuwa kuna surprise nyingi sana kwa ajili ya mashabiki zake. Hivyo kuna ngoma mbalimbali ambazo Diamond Platnumz amepanga kuziachia hivi karibuni, na jana ameachia bonge moja la ngoma na watu wengi wanasema huyu ndo Diamond Platnumz ambaye tulikuwa tunamisi na tunamtaka siku zote aweze kurudi kwa namna hii hapa. Huu hapa ni wimbo ambao msanii Diamond Platnumz ameimba vizuri kabisa, ametulia na vitu kama hivyo. Unajua hivi karibuni msanii Diamond Platnumz alikuwa akitoa hizi ya mapiano na vitu kama hivyo, lakini this time amerudi kwenye ile miondoko yake ya zamani kabisa, na watu wengi wanasema huyu ndo Diamond Platnumz ambaye tulimisi kweli kweli. Sasa bana, kwenye hii hapa video ya Diamond Platnumz kidogo kuna maneno ambayo yameanza kuibuka na watu wengi wanasema inakuwaje msanii Diamond Platnumz anamrudia mwanamke mmoja kwenye video mbili. Unakumbuka vizuri kwenye video ya Yatapita, msanii Diamond Platnumz alikuwa na huyu mrembo, na huyu mrembo watu wengi walimsifia sana enzi zile na vitu kama hivyo. Basi huyu ni mrembo ambaye kwa mara ya kwanza msanii Diamond Platnumz anamtumia mwanamke mmoja kwenye video zaidi ya mbili. Sasa baada ya video hile ambayo ilikuwa inaitwa Yatapita, leo hii msanii Diamond Platnumz anaonekana tena na huyu mrembo anaitwa Mswaki. Ameonekana naye tena kwenye video mpya ambayo Diamond Platnumz ametoa siku ya jana, na watu wengi wanajiuliza siri ni nini na kwaje Diamond Platnumz anamtumia mwanamke mmoja kwenye video zaidi ya mbili, pengine amemuelewa sana. Basi kuna comments mbalimbali na asilimia kubwa ya Watanzania wanamsifia huyu dada kwa urembo wake na jinsi alivyo mzuri kweli kweli. Kila mmoja anasema kweli huyu dada ni halali kuonekana kwenye video zaidi ya mbili za Diamond Platnumz. E bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.